Hello, mambo vipi? Uko poa? Na mimi niko poa. Kama wewe ni mgeni naomba subscribe. Hii inakusaidia muda wote ambayo tunaposti video iweze kufika muda ambayo tumeposti, na usiendelee kuchoka na vitu tunavyotoa kila siku. Hii ni kwa ajili yako au kwa support yako. Unavyo ni support kusubscribe au kushare hii video kwa watu wengi, na mimi ndo na kusupport katika mbinu tofauti wewe ambaye haujui. Kama wewe ni mgeni, naomba hapo chini kuna neno imeandikwa subscribe, kwa hiyo inabidi uguse hilo neno na usiwe unapitwa na video ambayo tunaposti kila siku. Sasa leo na fundisho moja, fundisho moja ni la kuonyesha jinsi unaweza ukatumia mbinu ya under. Hii ni kwa ajili yako, kwa inabidi usichoke na video yetu. Sasa bila kupoteza muda utaingia humu, ukishaingia humu, ukishaingia katika akaunti yako ambayo anaitumiaga, kitu muhimu ambacho inabidi uzingatie ni kitu ambacho inabidi uzingatie, hakikisha unatafuta odi ya 3.25 katika kwenye sare katikati, unatafuta odi ya 3.25 kama hii hapa. Unatafuta mechi nyingine, hakikisha ipo 3.25, isipande wala isishuke. Tutaitafuta hapa. Hii hapa. Kwa hiyo ukishakuja hapa, kitu cha kuzingatia, kwanza tutajichukua. Tukishajichukua tutaenda kuzichambua. Hii hapa. Hakikisha unachukua mechi chache mno, usichukue mechi nyingi, chukua mechi chache. Ukishakuja, ukishaziona mechi hizi hapa, ni odi 3.25, 3.25. Kitu cha kufanya, utaifungua hivi. Ukishaifungua hivi, kwanza unaona mchezo mzima una magoli mawili. Mchezo mzima una magoli mawili. Na ukija hapa kuangalia, huyu wa Ali, huyu ambaye huyu ana uwezo wa kuscore goli mbili, hili na hili, lakini huyu anaweza kuscore goli moja. Kwa maana yake mchezo na magoli matatu. Ukisha kuona kama mchezo na magoli matatu, kitu cha kufanya wewe utakuja kuomba under ya goli nne, yasifike goli nne. Maana inaweza ikatoka moja moja, au ikatoka sare, au ikatoka nne, au ikatoka 3-3-1. Kwa hivi ndivyo unaweza ukaangalia under. Haya, tutakuja kwa mechi ya pili, utaifungua namna hii. Ukishakuja hapa na hii hapa, unaona ni ina goli moja, goli mbili. Haya, unakuja kuangalia huyu uwezo wake anaweza kuscore goli moja tu, na huyu ndo hivyo hivyo ni goli moja. Kwa mchezo mzima una magoli mawili ambaye ndo haya hapa tu. Hii moja kwa moja inakupeleka kumpa under Yasifike magoli 4, yasifike magoli 4, inakomeza goli mbili tatu. Utachukua mechi chache. Ukitumia njia hii itakuwa ni rahisi sana kufikia odi ya mbili, na inabidi uwe utembee kwa odi ndogo, usitembee kwa odi kubwa au mechi nyingi. Tumia mechi chache, tatu mbili zinatosha. Au unampa ikishinda hapa, utaweka hapa kwenye under, utatoa under, utaweka under, unatoka double chance, unampa yule waaminiwa, unampa double chance. Hizi ni njia zote mbili ambaye zinafanya kazi vizuri. Kwa ukitumia hizi njia zote mbili ni rahisi sana kupata matokeo mazuri. Hivi ndivyo unaweza ukatumia under. Kama wewe ni mgeni, naomba subscribe ili usiwe unapitwa na video zetu za kila siku. Kama mkeka odi hizi hapa ni odi ya 1.50. Hii sio ndogo, hii ni odi kubwa. Kodi ni hii hapa, ni G 6 L D A T. Hii ni ya double chance odi 50. Au unajua umeshaikopi, au utachukua hii, tutatoa hii hapa, hii hapa, au hii hapa, tutatoa hivi hivi. Ehe, hii inakuwa odi ya 1.47. Kwa kodi yake ni hii hapa. Ehe, unaweza ukabadilisha ukaweka kaiwekea mara mbili hii hapa, ambayo ni O D R W W H D H, hii hapa. Kama wewe ni mgeni, naomba subscribe ili usiwe unapita na video zetu za kila siku. Asante sana.